Siku hizi wamefika mpaka wa kwenda saluni, atengenezwe nyele kama mwanamke, apambwe, arekebishwe, afanywe ni mask pakwe, ukipita unaona kama nini tena, kuna shida gani kule, mweupe na yeye mwenyewe rangi yake si mzungu. Kumbe kwa kurekebishwa. Kwa nini ajirekebisha? Niwe mzuri. Baadaye ataambiwa tumia hii kwa sababu ya jua, tumia hii ili ahifadhi nini? Ahifadhi ngozi yake awe mzuri. Je, watumia nyuradi ulizopatiwa na Mtume kuhifadhi mwili wako na huyu mpotevu? Ya hawa wayatumia kuhifadhi mwili upendeze, lakini hujatumia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhifadhi imani ipendeze. Hatutaki kuing'arisha imani yetu, lakini twataka kung'arisha nguo zetu na mwili wetu. Tumia sabuni hii, fua namna hii, anika namna hii, jipake kitu hii, umeona latest krimu hii, hii itakufanya uwe hivi, uwe namna hii. Kuna mengine ya kujiweka vizuri hayana shida katika Uislamu. Mtume alikipaka mafuta, Mtume akijipamba, Mtume akijitana, Mtume akipendeza, masahaba pia namna hiyo. Lakini vile vile pamoja na hayo wakihifadhi na imani zao, wakizipendezesha imani zao, wakizivesha nguo mpya imani zao, wakizikuza imani zao. Hiyo ndio yatakikaniwa mu'min awe namna hiyo.